Wenzangu, hamjambo? Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Asanteni sana. Nimeambiwa nijulishe wale tumekuja na wao. Your Excellency, tuombe msamaha hata kama tulikuwa tumekujulisha. Tulienda ACK Cathedral Kiambu mahali ulitutuma, na Pefa huko Kivishoi Githunguri ndio tumetoka, na vile ulituma tumekuwakilisha vilivyo. Nataka nimuulize mama wetu, mama wa kaunti, Mama Anne Wamuratha, atusalimie tu dakika moja.
Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Andũ a AIPCK, Mwathani agocwo. Mumeshukuru tumefika. Na nĩ mũrona mũthamaki gũkũ. AIPCK mugaga mũtongoria oimaga na igũrũ kwa Ngai ndo magakwenda-inĩ kwa andũ athuragĩrwo nda nĩ Ngai akamũrwo na gaitĩrĩrio ma ũcio mũtherie na mwamũre nĩ Ngai nĩa rũgamirio mbere ya andũ mamenye nĩ. Bwana Yesu asifiwe. Mwena wa kĩgongona kanitha wa AIPCK, Bishop, my friend, Your Excellency the President of the Republic of Kenya, na viongozi wengine wote ambao walioko pamoja na governor wa Nairobi. Tumeshukuru kwa kufika mahali hapa. Kama vile Mela amesema, apology kwa kuchelewa kwa sababu tulikuwa kazi ingine, pia president alikuwa ametutuma. Tumeshukuru kwa kuwa hapa na tumeshukuru kanisa la AIPCA tukiona mkienda to the next AIPCK, sorry, AIPCK wakienda to the next level. Sisi nasi siku hii ya leo na siku zile ambazo tumekuwa tunasaidia President William Ruto pia kupeleka Kenya to the next level. Na watu wakienda to the next level ikuangi rahisi, kuna resistance, kuna vita, kuna kusukumana, but lazima tukinye. Nĩgũthiĩ tũrathiĩ nginya hema ya ndĩ. Bwana wabariki, asanteni.
Asante, tumpigie Mheshimiwa Muratha makofi. Nataka nimwalike Mheshimiwa Kawanjiku, mbunge wetu wa Kiambaa, atusalimie.
Our clergy, Bishop wetu, Your Excellency the President of the Republic of Kenya, na washirika wote wa AIPCK, God is good and all the time. Bwana Yesu asifiwe. Nipungieni mkono hivi, nipungieni. Hey, asanteni sana, mbarikiwe. Your Excellency, tunaomba utusamehe kidogo, tumechelewa, lakini pia tulikuwa tumeenda kufanya hiyo kazi, ulikuwa umetutuma na majority leader. Mimi yangu nitasema moja tu. Kuna mahali nilikuwa na nikasikia mchungaji akisema ya kwamba anakuhurumia sana Your Excellency kwa sababu ya ile kazi ambao uko nayo mbele yako ya kupeleka Kenya yetu mbele. Na wakati mimi nilipatiwa microphone nikamwambia msihurumie rais, kwa sababu hakuna mtu mwingine tukimchagua tulijua ile jukumu ako nalo la kuhakikisha ya kwamba amepeleka Kenya yetu mbele. Kwa hivyo Your Excellency, pambana na hiyo hali kabisa, and we know you are up to the task. Hata mawimbi yakikuwa mengi namna hii, unajua hii Kenya haiwezi fika mahali unataka ifike kama hakuna mtu kama wewe ambaye anajua kwenye anataka kupeleka nchi yetu ya Kenya. Your Excellency, pia nikamwambia pia mimi ninashtuka. Unajua mambo ya one term na two term, hiyo achana nayo, hiyo ni mambo ya Mungu. Nikamwambia mimi nashtuka kwa sababu ile kazi utakuwa umefanya, tunajaribu kuangalia kwa durumeni vizuri, maana imeandikika kama venye imeandikwa wakati ulichukua Biblia na ukaweka chini, iliandikika 2032 August utaenda nyumbani. Sasa sisi tulikuwa tunashtuka, tunaulizana sasa after William Ruto nani ataendeleza hii nchi mbele, kwa sababu ya ile kazi atakuwa amefanyia taifa letu la Kenya. Kwa hivyo Ati wanasema ni Kururia. Kururia alisema yeye ni presidential candidate wa 2042. Kwa hivyo tunakuombea Mungu akupatie ujasiri, uendelee kupambana, mawimbi yakiwa mengi, ujistahimili, kwa sababu tunajua ile kazi unaofanya it's for our generation and the future generation. Na tuna uhakika hii Kenya ukiwa rais itabadilika. Asante sana.
Asante Mheshimiwa Kawanjiku. Mheshimiwa Alice Ng'ang'a, mbunge wetu wa Thika, Mama Simba.
Bwana Yesu asifiwe. Kanitha wakwa nĩtũgeithanie ũguo, Ngai nĩ mwega. Your Excellency, unajua saa zingine unashindwa mimi ni wa kanisa gani. Mimi na Njoroge Kururia, hii ndio kanisa yetu. Ngai nĩ mwega. Rĩrĩa itaima kuo mwĩna Kururia nĩ mũkaribicire rais wega, nĩ mũnyitire ũgeni wega, nĩ mũmwĩrire ona twĩtagwo tũticecaga, atĩ woka ũru tũgakĩra nawe. Your Excellency, asante sana kwa kukubali kuona kanisa wangu. This is my church. Na hawa watu wanapenda Mungu sana, na hawa watu wanakuheshimu, na wale wamekuja wamesema kwa sababu tuko kwa kanisa, na najua His Eminent our Archbishop ako hapa, rafiki yangu sana, lakini kwa hii kanisa yetu ndio kanisa ambayo ikikonfamia unafanya kazi vizuri, hawafichangi, wanasema kutoka kwa roho yao. President ni araruta wĩra, mwi mwena wa president, ithuĩ tũrĩ andũ a two term, ithuĩ tũrĩ andũ a two term, nyoniai tũrĩ andũ a two term. Your Excellency, hii yetu hakunanga karata kuficha hapa na pale. Wakisema wanakupenda, wanakupenda. Wakisema ni wana two term, wanasema kwa roho. Wanajua Kururia ni two term, Alice Ng'ang'a ni two term, Mheshimiwa wetu Ichung'wah ni two term. Sisi wote ni two term, na tunakupenda na tutakuombea na tunajua maneno yote itakuwa very good, very nice. Andũ a kanitha witũ nĩguo nĩ mwendete president, nĩ mũkenire nĩ kũmuona tũkĩambĩrĩria diocese ya Nairobi. Sakaja, sisi tukikuja tunakujanga na fujo, lakini tukikwambia ni wewe utaingia. Sisi hatuna hivi mkato. Hawa watu wanapenda rais na mbio mio napenda hii kanisa. Mi napenda hii kanisa, wakikuambia songa mbele unasonga mbele. Kwanza wakikumwagilia mafuta ujue ukienda kule mbele maneno yote iko swari. Ngai wa amũrathime, amwende, ate mũkĩinũka mũinũke mũkiuga rĩrĩa wanyonirie kũhoya igũrũ nĩ kũrĩ Ngai titoho. Amen. Asanteni sana na Mungu ambariki.
Haya, asante sana Mama Simba, Mama Alice Ng'ang'a, Archbishop wetu na chairman wa kanisa letu la AIPCK. Nimesikia wakati mama wa Muratha ameteguka kidogo ulimi, akasema AIPCA, kukakuwa na protest sababu hii ni AIPCK kana hii ndiye ya original. Kana tiguo mwanjĩrire. So kama hutaki kuingia kwa shida wa Muratha unasema ED original. Your Excellency, tumeshukuru kwa kuwepo kwako hapa leo, siku ya leo, na unakumbuka ulinituma kwa hili kanisa kama mwezi mmoja na nusu uliopita, tukiwa na shughuli ya kanisa pale Ikino, wakifanya mchango wa kuchangisha mambo ya gari ya huduma na Bible College yao. And that is the day waliniambia hii nisichanganye maneno, nikisikia kama naenda A naweka K, nikisikia hiyo imenichanganya nasema ED original. Na nimefurahi kuja hapa na hasa sababu Your Excellency, ile siku ulitutuma huko na Mheshimiwa Kururia, Archbishop, chairman wa kanisa na washirika wote walituambia wata launch Archdiocese ya Nairobi siku ya leo, na wakatoamuru Tufanye vile tuwezavyo tuhakikishe umefika hapa siku ya leo. You know, Your Excellency, diary yako huwa imejazana sana. So tumesumbua controller wa State House sana kumwambia toa hii ya AIC, weka hii ya AIPCK. Akatuambia tutajaribu rais afanye zote siku moja. And we thank you, Your Excellency, for having found time to be with us here today. Na tulikuwa na juhudi hivyo sababu hawa washirika wengi ni kutoka kaunti yetu ya Kiambu na ni washirika na Wakristo wenzetu, ndugu na dada zetu ambao tunaishi pamoja nao Kiambu. Your Excellency, governor wetu wa Nairobi, najua alikuwa anaongea mambo ya ushago akitulenga sisi ambao tumetoka Kiambu na wengine ambao wametoka ushago, lakini nimemwambia unajua sisi wote tunakutana Nairobi, sababu kila mtu anatoka ushago kwao, tunapatana hapa Kanairo, na tunashukuru governor kwa kuweza kuishi na sisi kwa njia nzuri. And I want to agree with you, Governor Sakaja, on two things. One, this church is among the indigenous churches that was at the forefront of the fight for independence of our country. And it is true, as you have said, the original Mau Mau fought for the independence and freedom of all Kenyans without discrimination of where we came from, what languages we spoke. They fought for one country. And that is why at independence, we hoisted one Kenyan flag as one people of Kenya. And we all celebrated. And we want to continue doing that. And it is indeed true, Governor, as you have said, not just in Nairobi, even where we come from in Kiambu, na Ushago, we have no time for people who want to divide us along our ethnic lines, or even on the basis of the languages that we speak or where we come from. Two, Governor, umesikia umeongea mambo ya stima na ni kweli. There are still dark corners in the city, just that there are still dark corners in many of our urban areas and our rural areas, even in the rural areas. And the national government and the county governments work in complementarity with each other. And we want to support you. It is very encouraging to listen to you speak about the needs of the people of Nairobi with street lighting. And you know, Your Excellency, through the Ministry of Energy, we have set aside money that will assist even our county governments, Governor Sakaja, to roll out electricity connectivity in our rural and urban areas, and even to roll out street lighting in both our rural and our urban areas, including Nairobi. I say I'm encouraged because where we come from in Kiambu, tuliambiwa stima ya Kenya Power haitakikani, so maybe you can borrow part of the budget from that was set aside for Kiambu for street lighting tukusaidia nayo hapa Nairobi, sababu Kiambu tuliambiwa haitakikani. Tunaweka solar lighting na serikali ya kaunti ya Kiambu. Two, Your Excellency, we gather here today at a time that many of us, and I say this because we are many people from Kiambu County here, we are sad because our county has become a subject of discussion on national television, in many public fora, on matters touching on healthcare. We have seen reports, Your Excellency, in the last few weeks that over 100 plus children have died in our county and mothers as they gave birth. And Your Excellency, it is not because we do not have facilities. It is because our doctors have been forced to down their tools because the county government of Kiambu has refused to engage them. I thank Governor Sakaja because when doctors in Nairobi downed their tools, he humbled himself and put life ahead of politics and negotiated with his doctors, and they got back to work. Your Excellency, we stand here today as leaders from Kiambu to tell you we are ashamed, very ashamed, that we can be doing politics with the lives of Young, newborn children and expectant mothers. Your Excellency, you know, and I have said this before, and you told us in Limuru, anybody who is registered under SHA or under the Social Health Authority, and any public or private hospital that is enlisted under SHA, for level 1 to level 3 hospitals, since SHA is paying all their bills to both our private and public hospitals, nobody should be charging patients when they attend hospitals. I am sorry to inform Your Excellency, in Kiambu County, patients are still paying, even those who are registered under SHA. Your Excellency, you told us there were two counties that are not signed up on the intergovernmental agreement on provision of diagnostic equipment for our hospitals. I know you did not name them, but Kiambu is one of them. I had a meeting with doctors from KMPDU, Your Excellency, and they have pleaded that as the President of the Republic of Kenya, please step in to help us resolve the health crisis that is there in Kiambu. Because when some of us speak, it is seen as politics. And we have said even in church where we were, Your Excellency, we do not want to do politics with the lives of our people. And we want to plead with all the leadership in Kiambu County to put life ahead of politics, to put life ahead of our egos. Because if we do that, we will be safeguarding the lives of not just those mothers and children, but doing what God has purposed to do as leaders. Kwa hivyo, Your Excellency, mimi sitaki kusema mengi mahali tumekuwa, sababu hatukusoma hapa sisi. Tumesomewa Petro wa kwanza mlango wa 3 fungu la 13, na tukaambiwa utamwogopa nani kama yale unayotenda ni mazuri. Ukisoma mlango wa 16, 1 Peter 3:16, it says, if your conscience is clear that what you are doing is right, you shall fear nobody. When they fear, you shall not fear. Where they are intimidated, you shall not be intimidated. And for the naysayers, or those who speak evil of you as you do good, God at the appropriate time will ashame them in Jesus' name. Your Excellency, a lot of things have been said of you, about you, and against you. But you have always told us that you are focused on the transformation of the Republic of Kenya. I listen to you every day, Your Excellency, as you tell the people of Kenya that it is possible within our lifetime to move our country from being a third world country to a first world country in our lifetime. And when I internalize those words, Your Excellency, and I see the transformation of Mukuru slums, the transformation of Kibra, the markets that are being built in every corner of our county in Kiambu, the affordable housing projects that you have rolled out across the country, I remain very confident that indeed, as you have told us, it is possible to move Kenya to the next level of a first world nation from a third world nation, Your Excellency. Don't listen to the naysayers, those who speak evil of your good deeds. Do not be afraid of them. Do not be intimidated by them. Remain focused so long as your conscience is clear that you have a God-ordained duty to transform our country from a third world to a first world country in the world. Your Excellency, kwa hayo mengi ama machache, tukushukuru sana kwa ile kazi ambayo unatufanyia. Vile Mama Alice Ng'ang'a amesema, wengi wetu tumeambiwa maneno mengi, matusi, maneno machafu, Lakini tukasema tuzingatie yale ambayo tuliomba Mungu atusaidie tulipoomba uongozi. And thank you for continuing to encourage us to remain focused. And I want to assure Your Excellency, usisikize wale wanaosema yale wanasema, wewe endelea kuzingatia kazi yako, na nina imani vile nimesikia hata tukiwa kanisani kuna mambo ya two term, wakati ukifika pia watu wataangalia kazi ama utendakazi wa kazi ambayo ulituahidi na ambayo unaendelea kututendea. Kwa hayo mengi, Your Excellency, thank you and may God bless you. And as we launch the Archdiocese of Nairobi of AIPCK, Governor, asante kwa kutukaribisha Nairobi. Hili kanisa litaenea tu sio Nairobi, lakini Kenya mzima, na sababu ni kanisa ambalo linaongozwa na Injili ya Kristo, tunajua litaenea dunia mzima pia. Kwa hayo nichukue nafasi hii ya kipekee kumkaribisha kiongozi wetu wa taifa, Rais wa Jamhuri la Kenya, yule ambaye